Mimi ni mkazi wa mtaa wa Sanangula. Kwa kweli namshukuru Mama Samia, kwa kweli tunamshukuru sana kwa kutuletea hapa hospitali ya wilaya, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kwenda Mji Mwema, kwenda mkoani na kwenda shule ya Tanga.
Tumeshukuru kwa mradi uliotuletea. Tulikuwa tunapata shida sana na mpaka saa hizi bado, kwa sababu haijafunguliwa bado tunapata shida. Huwa tunaondoka hapa usiku, tunakodi pikipiki, wenzetu wanaumia njiani, watu wanajifungulia njiani, watu wengine wanafia njiani. Kwa hiyo leo Rais ametuona sisi, kwa kweli tunamshukuru na serikali pia.
Tulikuwa napata shida sana kutoka hapa mpaka Mji Mwema au mkoani, hasa kwa nyakati za usiku tulikuwa napata shida sana.
Atafutwe yule mkandarasi aliyekuwa anajenga, alipe wale vibarua pesa zao. La pili, kuna shida ya mainjinia wa kwako kusimamia, wanafanya kazi kwa mazoea, wako kwenye mamlaka zenu, chukueni hatua. Hatua anazotaka mchukue si hatua za kuonyana tu, kuandikiana, walishazoea za kuandikiana maandishi. Zichukuliwe hatua nyingine za kinidhamu. Nendeni mkatazame sheria. Kama mtu ameshindwa kusimamia na ameleta hasara, kama ni kukatwa mshahara wake, hakatwe mshahara wake ili aone uchungu wa kusimamia miradi. Na taarifa niipate ndani ya siku 14. Na mwenyekiti, mimi nakupongeza sana, umefanya wajibu ambao kiongozi anatakiwa afanye kwa wananchi wake. Umekuwa mwenyekiti wa kwanza kukataa vitu vya ovyo kuja kwenye miradi ya serikali. Na Mheshimiwa DC huyu mwandikie barua ya kutambua mchango wake na umpe hongera.